Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Ujerumani inasema lazima ipate uhuru wa kweli kutoka kwa Marekani, na hii ni kutoka kwa Friedrich Merz, mshindi wa uchaguzi wa bunge uliofanyika Jumapili wa ukansela. Kulingana na vyombo vya habari vya Ujerumani, chama cha Merz cha Christian Democratic Union CDU na chama dada cha Christian Social Union CSU wanatarajiwa kupata asilimia 28.5 ya kura, ambayo ina maana kwamba anaweza kuwa kansela ajaye. Akizungumza na waandishi wa habari Jumapili usiku, Merz alikosoa jinsi rais wa Marekani Donald Trump anavyoshughulikia mzozo wa Ukraine. Anasema kwamba lazima wakati huu wasitegemee Marekani tena, na kwamba katika utawala wake kama ataidhinishwa kuwa kansela wa Ujerumani, basi atahakikisha kwamba Ujerumani inajitegemea kama taifa na haitaki tena utumwa kutoka kwa Marekani. Uingiliaji kati kutoka Washington haukuwa mdogo sana, mkali na hatimaye wa kukasirisha kuliko uingiliaji kati tulioona kutoka Moscow, Merz aliwaambia waandishi wa habari. Wa Marekani, angalau wale walio katika serikali ya sasa, kwa kiasi kikubwa hawajali hatima ya Ulaya, alisema. Mwanasiasa huyo wa kihafidhina aliendelea kusema kwamba Ujerumani lazima iongeze ulinzi wake na taratibu ili ipate uhuru kutoka kwa Marekani na kwamba iweze kujitegemea katika maamuzi yake bila kuitegemea Marekani ambayo mara kadhaa imekuwa ikizungumza na ikitiiwa na mataifa ya Ulaya. Singewahi kufikiria kwamba ningelazimika kusema kitu kama hicho kwenye kipindi cha TV, alisema Bwana Merz. Trump amedai kwamba washirika wa Marekani barani Ulaya wanapaswa kulipa sehemu sawa katika matumizi ya ulinzi na kuchangia zaidi katika NATO. Pia aliweka kando Ukraine na EU alipobadilisha sera ya utawala wa Biden ya kuitenga Urusi na kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja na Moscow. Mmoja wa washirika mashuhuri wa Trump, bilionea Elon Musk, ameidhinisha chama cha kupinga uhamiaji mbadala kwa Ujerumani AfD, ambacho kinatarajiwa kuwa chama cha pili kwa ukubwa katika Bundestag. Trump hata hivyo ameipongeza CDU kwa ushindi huo. Kama vile USA, watu wa Ujerumani walichoshwa na ajenda isiyokuwa ya kawaida haswa kuhusu nishati ya uhamiaji ambayo imetawaliwa katika miaka mingi, aliandika kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Merz ambaye anasema kwamba hataki tena kuitegemea Marekani na kwamba Ujerumani litakuwa taifa linalojitegemea katika masuala yake na haitalazimika tena kusikiliza kile ambacho kitaelezwa na Ujerumani, hasa katika masuala ya maamuzi muhimu katika Ulaya pamoja na taifa lenyewe la Ujerumani. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.